Na hivi sasa ni saa 1:38 hivi, na tupo katika ule ukurasa wa mada ya asubuhi ya leo ambapo tunaangalia swala la sera, sheria na haki ya kupata na kumiliki na pia kutumia ardhi. Utakubaliana nami mtazamaji kwamba kama kuna jambo la kihistoria thamani yake imekuwepo kihistoria ni swala zima la ardhi. Na leo hii studio ninaye Bi Mary Makondo, huyu ni kaimu kamishna wa ardhi Tanzania. Karibu sana. Na tunaye pia Bwana Mathew Mhonge, huyu ni kamishna msaidizi wa kanda ya Dar es Salaam kutoka Wizara ya Ardhi. Karibuni sana. Tunazungumzia swala zima la ardhi, na kama pana jambo ambalo ni la kihistoria, thamani yake imekuwepo katika historia, ni swala zima la ardhi, lakini ndilo eneo ambalo limekuwa likizua migogoro ya hapa na pale katika swala zima la umiliki. Sasa leo tutakuwa na nafasi ya kuzungumza nanyi kwa faida ya mtazamaji wetu kuelewa taratibu za kumiliki ardhi zikoje. Labda tukianza na Bwana Mathew, swala zima la umiliki wa ardhi, taratibu ni zipi? Mimi nahitaji kuwa na ardhi, sina ardhi, na sasa nataka kumiliki eneo, taratibu zikoje?
Asante sana ndugu mtangazaji, na labda niseme utaratibu mzima wa kumiliki ardhi kwa mujibu wa sheria zetu umegawanywa katika makundi makuu mawili, kwa sababu tunazo sheria mbili ambazo zinaweka utaratibu wa umiliki wa ardhi nchini. Tunayo sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 ambayo hii inashughulikia ardhi ya kijiji, lakini tunayo sheria namba 4 ya mwaka 99 inayoshughulikia ardhi ambayo iko chini ya uangalizi wa kamishna. Sasa utaratibu umegawanywa kutegemeana na sheria hizi mbili. Kwenye maeneo ya vijiji, kwa maana ya sheria namba 5 ya mwaka 99, umiliki wa ardhi umewekwa katika utaratibu ambapo mwananchi mwenye ardhi anapotaka ardhi yake kwa mfano amilikishwe. Sasa katika maeneo ya vijiji tunajua kwamba wananchi wanamiliki ardhi zao kimila, lakini kwa sababu sheria hii inatoa mwanya wa mtu kupata haki ya kumiliki ardhi kimila, kuandaliwa hati za kimila za kumiliki ardhi, maombi yake anapeleka kwenye halmashauri ya kijiji. Halmashauri ya kijiji ile ndio inapeleka kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Mkutano mkuu wa kijiji ndio unafanya maamuzi kwamba sasa nani anapewa ardhi ile. Kwa hiyo kwa maana ya sheria namba 5 ni kwamba mamlaka inayotoa ardhi kwa mtu yeyote ni halmashauri, mkutano mkuu wa kijiji.
Mary, kama pana jambo ambalo linatia mashaka ni hizi sheria mnazotutajia kila siku kwamba kuna sheria namba 1, 2, 3, 4, 5, lakini katika hali halisi tumeshuhudia migogoro mingi sana ya ardhi, lakini sheria hizi zipo.
Ndiyo.
Bwana Mathew anatuambia kwamba mtu atapeleka ombi lake katika mkutano, serikali ya kijiji, halmashauri ya kijiji, baadaye mkutano, na atapewa ardhi.
Halmashauri ya kijiji. Ndiyo.
Hiyo ardhi anayoipelekea maombi hayo ni ipi?
Katika sheria zetu za Tanzania tukitekeleza sera ya ardhi ya mwaka 1995 ambayo iliteleza tuwe na sheria mbili, sheria ya ardhi namba 5 ambayo inasimamia utawala mzima wa ardhi ya kijiji na sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1994 ambayo inashughulikia ardhi ya jumla. Sasa katika hii ardhi ya kawaida ambayo inasimamiwa na kamishna wa ardhi inategemea, kwa sababu kama ni mkazi wa maeneo ambayo yako mijini, ardhi atakayopata atatumia taratibu ambazo zimeainishwa kwenye sheria, na kama ni ardhi ya kijiji vile vile tunategemea utaratibu utakuwa hivyo kwamba anahitaji haki ya kimiliki ya kimila, anamiliki eneo lake ambalo ni shamba, anahitaji kulitumia na kupata nyaraka, kwa sababu hizi nyaraka za umiliki pale ambapo wananchi wanazipata zina thamani kisheria ambayo yeye binafsi ataitumia, kwa sababu lengo la sera na sheria ni kwamba kuwawezesha wananchi kiuchumi na kijamii. Na sisi kama wizara, kama serikali, kama ofisi ya kamishna tunahakikisha wananchi wetu wanakuwa na miliki salama. Kuwa na miliki salama inamaanisha watu wapewe nyaraka za umiliki. Pale ambapo hawajapewa, wanayo haki ya kupata hizi nyaraka.
Kuna nyaraka rasmi ya umiliki ya kijiji ambayo inaandaliwa na nani?
Ndiyo. Ni hatimiliki ya kimila ambayo tumesema kwamba kama alivyokuwa anaelezea Kamishna Wa ardhi msaidizi wa Dar es Salaam kwamba anaipata kwa kupitia, kwa sababu ardhi ya kijiji inasimamiwa na halmashauri ya kijiji ambao wananchi wote wanajuana kupitia mkutano mkuu wa kijiji, wanajua kabisa hili ni eneo la Mary, hili ni eneo la nani. Kwa pale anapoomba kutakuwa na usimamizi salama wa ile ardhi na kuandaliwa nyaraka. Kwa watapewa hakimiliki ya kimila ambayo itaandaliwa kuanzia kijijini na mwisho katika daftari la usajili wa ardhi za kijiji itaenda wilayani, itakamilishwa na afisa ardhi kwenye ofisi za ardhi za wilaya chini ya halmashauri zote nchini. Wananchi wanaweza kupatiwa hizi hati miliki za kimila.
Labda Bwana Matthew, kwa maneno machache tu kwa kumsaidia mtazamaji wetu kuelewa tofauti gani kati ya hii ardhi ya kijiji na hii ya mjini.
Utofauti wake ni mamlaka tu ya usimamizi kama tulivyosema kwamba hii tunaita ardhi ya kijiji kwa sababu msimamizi wake ni ile mamlaka yenyewe ya mkutano mkuu wa kijiji ndio inayosimamia ardhi hiyo. Hii tunaposema sheria hii ya mijini iko chini ya kamishna wa ardhi, tunaita ni general land, ni ardhi ya jumla. Hii iko chini ya mamlaka ya kamishna wa ardhi, na ndio maana tunaiweka kama ni ardhi ya mijini. Ni tofauti, ni msimamizi tu, kwamba ile ya kijijini inasimamiwa na kijiji na mamlaka za vijiji, lakini hii ya ujumla inasimamiwa na kamishna wa ardhi. Ndio utofauti ni huo tu.
Na labda hapo mtangazaji, kwa kuongezea, katika mgawanyo wa aina tatu za ardhi tulizonazo nchini chini ya sheria zetu na sera, tunayo ardhi ya hifadhi ambayo ni 28% ya ardhi yote ya nchi hii. Ardhi ya kijiji ni 70% ya ardhi yote tulionayo, na ardhi